Songea TV.
Nichukue fursa hii kwa namna ya pekee kukupongeza wewe mwenyekiti wa halmashauri yetu ya Mbinga, Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Mbinga, waheshimiwa madiwani wote pamoja na wataalamu wa halmashauri ya Mbinga kwa kupata hati safi kwa ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni mwaka 2019. Hongereni sana Wanambinga. Hii ni matokeo ya utendaji kazi mzuri wenye mshikamano na ushirikiano kati ya wataalamu wa halmashauri, mkurugenzi pamoja na ninyi waheshimiwa madiwani. Pia nakupongeza sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa kuisimamia vizuri halmashauri ya wilaya ya Mbinga. Pamoja na kupata hati safi na 18 na 2019, mwenendo wa hati za ukaguzi wa halmashauri yako ya Mbinga kwa miaka minne mfululizo ni kama ifuatavyo. 2015 na 16 halmashauri ilipata hati safi. 2016 na 17 halmashauri ilipata hati yenye shaka. 2017 na 18 halmashauri ilipata hati safi. 2018 na 19 halmashauri pia imepata hati safi. Mwaka 2016 na 17 tulipata fedheha kwa kupata hati yenye shaka ambayo haikuzoeleka hapo awali, lakini ninyi kwa umoja wenu mmehakikisha halmashauri ya Mbinga mnairejesha katika viwango vyake vya kupata hati safi na imewezekana. Hongereni sana Wanambinga. Nitakuwa mnyimi wa fadhila nisipowapongeza kutekeleza vema kauli ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu kipenzi cha Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya hapa kazi tu. Ninyi Wanambinga mmeitekeleza kauli hii kwa vitendo. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ametoa hoja na mapendekezo ambayo yanafikia idadi ya 70. Hoja na mapendekezo yaliyojibiwa na kufungwa ni 11. Hoja na mapendekezo 59 bado endelea kufanyiwa kazi ili yaweze kufungwa.
Kuombe Mheshimiwa Diwani wa
Kwa hiyo hoja hizi zote zilizobaki, management endelee kufanya uhakiki kwa mkaguzi wa nje ili nazo ziweze kufungwa ifikapo tarehe 30 Juni mwaka 2020.
Haya mafanikio ambayo leo hapa pia umetupongeza, tunatunukiwa hati safi kwa mwaka 2017 18, 2018 19. Siri ya mafanikio haya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya wewe kutuagiza, wote tumekuwa kitu kimoja, wote tumeshikamana, management na sisi madiwani, ndio siri ya haya.